Naitwa Bernard Lawrence Mmasi, ni balozi mtaa wa Nanja, kata ya Moshono. Sisi hapa kwetu mtu ambaye tulikuwa naye ambaye ametuletea maendeleo ni Mr. Paul Mathasen ambaye amegombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na ndio mbunge, na ndio mtu tunayemhitaji. Amejenga zahanati, ametuletea mfumo wa maji, ametupa paka na sehemu yake, tumejenga kwenye kisima chake, tumejenga kisima cha maji. Ndio kiongozi wa maendeleo tunayomhitaji hapa. Hatumuhitaji mtu mwingine zaidi ya Mr. Paul.
Sawa.
Yangu naitwa H. Rafael Molel, naishi mtaa wa Moshono. Kwa kweli huyu kiongozi ambaye anachaguliwa kwa kweli sisi hatumuhitaji kabisa. Ukija kwa huyu Paul, tuna hospitali, tuna maji. Moshono yetu imetambuliwa na rais awamu ya tano kwa kupitia Paul kwamba tumelaza wagonjwa watano katika hospitali ya Moshono. Wagonjwa wa corona. Alitambua rais kupitia Paul. Sasa leo hii jamani, mimi nasema hivi, hatutaki kurudi tena Misri kwa sababu kwa sasa tupo Kanani. Umetuelewa? Hatutaki kurudi tena Misri. Tumeambiwa tuchague kiongozi tunayemtaka. Hawa wajumbe wamechagua kiongozi awaongoze wao.
Ramadhani Shila ni mjumbe mstaafu, balozi mstaafu. Ni kwamba kama jinsi huyu kijana aliyozungumza, kwa kweli inatuletea shida kama hii kitu inakuja tena, tunarudia huko huko mahali tulipotoka, kwa sababu huyu bwana tuliokuwa tunayo anamalizia muda wake huu, ndio tulikuwa naye karibu miaka 10. Ametuonyesha kila kitu. Tumepata sehemu yake, ametoa sehemu yake, imewekwa tangi la maji na sasa hivi tunajivunia tunapata maji. Barabara zimekuwa safi. Michango ile tulikuwa tunanyang'anywa mabati, tunanyang'anywa nini, imeshakwisha. Leo tena tunataka kurudi huko huko Sonora. Hii tunaomba hiyo ndio tumeona kwamba wa vijana wasiandamane, tukaona kwamba tuende sisi wazee, tuende tutoe kero yetu ili tupate kibali.
Kwa jina mimi naitwa Gladi Matayo, natokea Moshono Nyamapori. Yani imetupa picha ambayo, yani picha ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kwa sababu tayari jina lilikuwa limesharudi. Cha kushangaza tumekuja kushangaa jina limekuja wamekata hilo jina wakaweka jina lingine ambalo sisi huyo huyo ambaye aliwekwa sisi hatumuhitaji na wala sisi hatumtaki. Maanake alishaongoza miaka 25 iliyopita, hakuna alichotufanyia. Shangaa kwa sababu ilikuwa si tunajua ni Miriam ndo alikuwa anaenda kuchukua fomu leo tarehe 19 kwa ajili ya kugombea udiwani. Maanake tayari kura za maoni zimeshatoka na tayari jina limekuja. Cha kushangaza tunajua kabisa na barua hanayo, lakini ile anaenda kuchukua leo fomu asubuhi ndo ikawa imetokea huu mkangamano ambao hatuuelewi. Lakini sisi hatumjui Makarios, tunamjua Miriam. Ndo tunayemjua ambaye ndo atakuwa diwani wetu mtarajiwa. Ndio huyo tunayemjua. Sisi hatumjui mtu mwingine kwa sababu tayari barua imeshatoka na tayari hakutakuwa na uwezekano tena wa mtu mwingine haingilie kati wakati huyu tayari barua yake imeshatoka ngazi za juu. Je, hapo kuna nini jamani? Hebu tusaidieni.
Jina yangu naitwa Mwasiti Ndege Kapaya, ni balozi wa shina namba 34 anakoishi. Mimi binafsi kuna kitu kinanichanganya kwa sababu jana kama wajumbe tuliitwa kwenye kikao, na tulivyoitwa kwenye kikao ilionyesha jina la Miriam lilikuwa limeshatoka na alipewa barua, lakini asubuhi ya leo tunashangaa anaenda kuchukua fomu ni mwingine, na aliyepewa fomu ya uteuzi ni Miriam. Na baada ya kumtafuta Miriam kwenye simu, baada ya kusikia kwamba anayechukua fomu ni mwingine, kumtafuta Miriam naye haelewi chochote kinachoendelea. Sasa nashindwa kuelewa hapo kuna nini. Chukua fomu leo hakuteuliwa, na Miriam hana fomu ya kuonyesha kwamba yeye hawezi kugombea tena udiwani. Na asubuhi ya leo tunashangaa yule mzee amechukua fomu ya udiwani. Na wananchi kama mimi kiongozi wao tayari nimeshaanza kupata malalamiko.
Yaani ni hivi,
Ndio.
maelekezo ya chama chetu sasa hivi kutoka makao makuu kwamba watu wote waliokuwa wameongoza kura za maoni ndio wateuliwe kwenda kugombea.
Ndio.
Sasa kwenye hiyo kata yule aliyekuwa ameongoza kura za maoni kwenye kikao cha halmashauri kuu alikuwa hakuteuliwa. Kwa hiyo ndio maana baada ya maelekezo tumesema arudi yule aliyekuwa ameshinda kura za maoni arudi akagombee. Kata tatu. Hayo ni maelekezo ya chama chetu na maelekezo yakitoka lazima tuyafuate.
Kwa hiyo ukishapewa maelekezo unatekeleza, alafu kama kuna mtu anaona litakuwa jambo limemkwaza, hao ni wanachama wetu na aliyetoa maelekezo ndio kiongozi wao.
Okay.